Habari za wakati huu mtazamaji wa Mtoro TV, nianze kwa maamkizi yaliyo mema kabisa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu matumaini umeamka mwenye afya na siha njema. Hata nami namshukuru Allah muumba ardhi na mbingu, nipo buheri wa afya. Studioni bado niko na ustadhi hapa Abubakari Mwaipopo akiwa ni katibu wa wahadhiri nchini Tanzania. Kipindi kilichopita ikiwa ni sehemu yetu ya tatu, lakini hii sehemu ya nne ikiwa na mwendelezo kupitia sehemu ya tatu ambayo tuliishia pale, bado niko naye hapa katibu wa wahadhiri nchini Tanzania. Katibu, kwa mara nyingine niseme karibu sana.
Asante Sheikh, asante.
Tuliishia pale ulipokuwa umeelezea maradhi yako na dawa zile ambazo unatumia, lakini ima tukiwa tumeanza na utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Torati na Injili, na nakumbuka tuliishia kwenye Kumbukumbu la Torati pale tuliposoma sura ya 18 na aya ya 15, tumeishia pale. Ufafanuzi ni mwingi ukawa umetoa, watazamaji wetu wakawa nao wanaendelea kufuatilia na bado wanaendelea kufuatilia. Labda tuanzie hapa sasa, huu utabiri wa Muhammad jinsi ulivyokuwa umetajwa kwenye hivi vitabu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, watazamaji wa Mtoro Online TV, tupo katika kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wengi wa wale ambao si Waislamu wanatamani kujua na kufahamu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan kwenye vitabu vilivyotangulia.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wengi wanahoji kwamba mbona hawamuoni kwenye Taurati, hawamuoni kwenye Zaburi, hawamuoni kwenye Injili. Kwa hiyo tumeanza na Kumbukumbu la Taurati 18, tukaanzia na aya ya 15, tukaelezea kwamba hii aya ya 15 inamhusu Nabii Isa alayhi salam, ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu imfikie.
Iwe juu yake.
Na aya ya 18 ya sura hiyo hiyo ya Kumbukumbu 18, yani 18 18, hapa anayekusudiwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mbali na aya hii, kama nilivyoeleza kwamba ndani ya Taurati na Injili na Zaburi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa kwa wingi sana, na hatuwezi kumaliza utabiri wake, hatuwezi kumaliza. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Isaya, huu ni nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu, japo yeye hakuwa mtume. Isaya 21 aya 13 inasema ufunuo juu ya Arabuni, na imetumika neno Arabuni kwa capital letter, yani kwa maana 21:13, na imetumika neno Arabuni hapa kwa capital letter
Isaya 21, falme za Kiarabu.
ikiashiria falme za Kiarabu, kwa sababu kuna mambo mawili.
Naam.
Watu wengi wasomaji wa Biblia, ndugu zetu wanachukulia neno Arabuni kwamba ni rehani, kwa sababu ukisoma kwenye tafsiri kule unakutana na neno rehani. Sasa kuna Arabuni za namna mbili, kuna Arabuni ya small letter
Na Arabuni ya kipetoleta.
na Arabuni ya capital letter. Ile small letter ndio inaashiria rehani, lakini capital letter inaashiria nchi ya Arabuni, na hapa anayekusudiwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Mtoro TV, mhadhiri wangu hapa, katibu wa wahadhiri nchini Tanzania, akitoa ufafanuzi wa neno moja ambalo linatumika mara mbili, Arabuni, likiwa na herufi ndogo ama amesema small letter, herufi ndogo ni linamaanisha rehani, lakini ikiwa imeandikwa na herufi kubwa ama capital letter akimaanisha falme za Kiarabu. Katibu, naomba tuendelee hapa sasa.
Inasema hivi kwa wale ambao wanafuatilia, fungua kitabu cha Isaya 21:13, mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Naam, inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Naam.
Wote tunajua nini maana ufunuo. Funuo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakifunua. Kwa hiyo hapa kuna ufunuo ambao Mwenyezi Mungu ameuleta Arabuni. Ama Waarabu wanatumia neno wahai ama revelation kwa Kiingereza.
Naam.
Kwa hiyo haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yameshuka Arabuni. Anasema ndani ya msitu wa Arabuni mtalala. Hiki ni kisa cha Isra na Miraji.
Naam.
Ni kisa cha Isra na Miraji.
Na Miraji.
Mtume anatoka Maka anaenda Madina usiku, ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
Madina.
Maana yake ni historia ya mtume alipokuwa anatoka Maka kwenda Madina, aliondoka usiku. Unaona, enyi misafara ya Wadedani, Waleteni wenye kiu maji. Maji ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sio kama naeleweka vizuri?
Naam.
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Huyu Tema ni katika watoto wa Nabii Ismaili. Ukisoma Mwanzo 22:15, Mwanzo 22:15 unapata watoto, amini Mwanzo 25:12, sorry.
15.
Mwanzo 25:12 unapata watoto 12 wa Nabii Ismaili. Miongoni mwa hao watoto 12 ni pamoja na huyu Tema ambaye yeye maisha yake aliishi Madina. Sio kama naeleweka vizuri?
Naam.
Nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao. Chakula chao ni maneno ya Allah, maneno ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwa maana wanakimbia mbele ya panga.
Ya Allah ila Allah Muhammad Rasulullah
Unaona, upanga uliofutwa. Mtume alitaka kuuawa na Makuraishi, kwa hiyo wanakimbia mbele ya panga, upanga ambao uliandaliwa kwa ajili ya kumkata shingo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Wakaamua kukimbia na upinde uliopindwa na mbele ya ukali wa vita vile vilivyoandaliwa na Abu Sufyani pamoja na Abu Jahari na Abi Lahabi, unaona bwana, na makafiri wengine kwa ajili ya kupoteza uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ukiashiria hapo, tunakuja kwenye kitabu cha Injili, twende haraka haraka, 21 ukianzia aya 43 tunamsikia Yesu mwenyewe akimtabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, utabiri huwa hauji kwa jina, utabiri unakuja kwa bishara. Hata Bwana Yesu ukianzia mwanzo mpaka unafika kwenye Malaki, yani kwa maana Agano la Kale, ukuti mahali popote ambapo Yesu katajwa kwa jina hakuna. Unapata bishara, tazama bikira atachukua mimba, kuzaa mtoto mwanamume.
Atazaa mtoto mwanamume.
Unaona bwana, hukuti Yesu. Yesu limekuja kutokea baada ya kuzaliwa. Lakini unajua kwamba ni Yesu kwa sababu Yesu kazaliwa na bikira kweli, ndio tunajua huyu ni Yesu aliyokusudiwa hapa.
Kama pale ukienda 2:21 Luka, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika.
Kumbe naye mtangazaji humo.
Kidogo kidogo, sio sana,
Kwa hiyo ukisoma katika Mathayo 21 anzia 42, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
la pembeni.
Hapa aliyekataliwa ni mama Hajira pamoja na mwanaye Ismaili. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, umeelewa? Kwa hiyo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Baada ya kuwa amekataliwa, sasa ufalme ndio ameupata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona bwana, limekuwa jiwe kuu la pembeni.
La pembeni.
Neno hili limetoka kwa Bwana, yaani ule utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona, nalo ni ajabu machoni penu. Yesu anauliza wana wa Israeli, anaongea na ndugu zake hapa, hivi hili ni ajabu? Hamjasoma katika Kumbukumbu 18:15 Mungu anaongea na Musa, nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao, atakuwa mfano wako wewe Musa. Ndio ni ajabu machoni penu, mnastajabia nini wakati tayari Mungu alishawaeleza? Unaona bwana? Kwa sababu hiyo nawaambia, huyu ni Yesu anaongea na wana wa Israeli, watoto wa Yakobo. Kusikia wana wa Israeli, Israeli mwenyewe ni Yakobo au Yakubu. Hautaitwa tena Israeli, hautaitwa tena Yakobo, bali jina lako utakuwa Israeli. Mungu akamwita jina lake Israeli. Ukisoma Mwanzo 35:9. Kwa hiyo ukisikia Israeli anakusudiwa Yakobo hapa. Unaona? Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki.
Yani
Hii maana ni sheria. Utakapovunja sheria tu utasagwa. Mzinifu pigwa bakora 100 kama hujaoa, sheria inavyotaka, ndio maana yake.
sheria inavyotaka.
Kwa ufalme wa Mungu unaondoka kwa wana wa Israeli, nao wanapewa taifa lingine. Taifa gani? Taifa la Arabuni, ambako ndio katokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kadhalika ukisoma katika Galatia, huyu naye ambaye ni mtume aliyeueneza sana Ukristo, na vile vile amekuja akabainisha wazi Katika Galatia 4:21. Huyu ndio kaweka vizuri, kaandika vizuri kabisa katika Galatia 4:21. Mtazamaji, kuwa makini, fuatilia maandiko haya, jiridhishe, usifuate tu mahubiri, jiridhishe na hiki tunachokihubiri. Galatia 4:21 inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Huu Paulo anawauliza wale ambao wanataka washikamane na Torati. Maana sheria hapa inakusudiwa Torati hapa. Je, hamuisikii sheria? Anauliza hivi sheria, yani kwa maana hivi Torati hamkuisikia? Unaona mafundisho yake. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Huyu ni Ibrahimu, alikuwa na watoto wawili, Ismaili mtoto wa kwanza na Isihaka mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Ismaili amezaliwa Ibrahimu akiwa na miaka 86. Isihaka akaja kuzaliwa baada ya miaka 100. Yaani tofauti kati ya Ismaili na Isihaka ni takriban miaka 14. Imeeleweka vizuri?
Mtu na mdogo wake.
Kwa hiyo Paulo anakubali kwamba Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi anamaanisha ni Ismaili, na muungwana hapa anakusudiwa ni Mama Sara ambaye ni Isihaka. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, maana yake yule alizaliwa kwa tendo la ndoa, na yule wa muungwana kwa ahadi, maana yake huyu
Naam. Ambao aliipanga Mwenyezi Mungu.
alipata Ibrahimu Isihaka kwa miujiza tu.
Ile unasema wahai.
Halikuwepo tendo la ndoa kwa sababu alikuwa mtu mzima, hawezi kuhangaika. Lakini Mungu alimwekea ahadi kwa sababu mama Sara alikuwa anahuzunika mpaka alipelekea ugomvi ndani ya nyumba kiasi ambacho ilimpelekea Ibrahimu aweze kumtoa mama Hajira na mwanae kwa sababu ya kuepusha ugomvi ili papatikane amani. Ndio kisa cha kumpeleka mama Hajira na Ismaili katika bonde la Tua, amini bonde la Maka, na Sara na pamoja na Isihaka wakabakia Palestina pale Israeli. Unaona? Kwa ahadi. Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba Nabii Musa alipata Torati ama sheria ya Mungu kupitia mlima Sinai. Unaona? Lizalo kwa utumwa ambalo ni Hajira. Maana Hajira ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa. Ndio ile 18 18 Kumbukumbu la Torati, kwamba Musa na Muhammad ni watu wanaofanana.
La Torati.
Kapewa Torati yenye amri, sheria na hukumu, kapewa Qur'ani yenye amri, sheria na hukumu, kapewa Musa Torati katika mlima Sinai, na mtume kapewa Qur'ani Arabuni katika mlima Jabari Nur au Jabari Hira.
Sheria na hukumu. Utume miaka 40. Ndio.
Kwa hiyo Paulo kaeleza vizuri kabisa hapa. Sasa sijui wenzangu wanakuwa na upogo kivipi. Maandiko yako wazi kabisa juu ya utabiri wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni utabiri wa Mtume Muhammad ndani ya Taurati na Injili, na studioni bado niko na mhadhiri ama katibu mkuu wa wahadhiri wote nchini Tanzania, Ustadh Abubakari Mwaipopo, ikiwa hii ni sehemu ya pili katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa kupitia studio hizi za Masjid Mtoro. Tunaelekea mwishoni mwishoni, nini tujifunze kupitia vitabu hivi vya Mwenyezi Mungu?
Cha muhimu sana na ambacho mimi naamini wengi sisi tunapenda kuwasikiliza wale viongozi tuliowapa nafasi za kutuongoza. Ni kweli ni muhimu kuwasikiliza, hata Qur'an imetuelekeza hivyo.
Naam.
Mtini Mwenyezi Mungu, mtini mtume na walio na mamlaka juu yenu.
No. Heshimuni mamlaka zile.
Kwa hiyo lazima mheshimu mamlaka. Si umeeleweka vizuri?
Naam.
Lakini narudia tena kwamba tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepewa neema akili sisi binadamu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutumia akili. Lile linaloendana sawa sawa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mitume wake ni lazima tushikamane nayo, hata kama lile ambalo litakuwa kiongozi amelitamka kinyume na lile ambalo ndani ya vitabu vyake Mwenyezi Mungu haliendani nao, ni lazima tuwe na haki ya kuhoji.
Tuwe na haki ya kuhoji, maana si binadamu.
Naam.
Ukisoma katika Yohana 15:3, Yesu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu hili neno alilolisema Yesu ndiye litakalotupelekea ama kufaulu ama kufeli. Nimeeleweka vizuri?
Naam.
Kwa hiyo wajibu wetu ni kuvisoma hivi vitabu. Pale ambapo hujapaelewa una haki ya kuelimishwa au kueleweshwa.
Jambo hili silijui.
Jambo hili mimi silijui, hebu nilifuatilie nipate usahihi. Na ndicho kilichonipelekea mimi kubaini ukweli wa Uislamu katika harakati zangu za kutaka kujua upande huu na upande ule.
Katika harakati zako za kutaka kujua huu upande huu na upande huu.
Na kama nilivyoeleza, mimi sijaingia katika Uislamu kwa kimbumbumbu. Nimeingia katika Uislamu nikiwa nimesoma, nishakuwa mtu mzima. Nimesoma kwa maana nimemaliza darasa la 7, nimesoma kwa maana nimemaliza sekondari, nimesoma kwa maana kwamba nimekwenda chuo. Sio, nielewa vizuri? Mimi nimesoma chuo CBE. Kwa hiyo nimekuja katika Uislamu nikiwa na idea ya elimu.
Kumbe mpaka CBE.
Naam. Mimi nimesoma CBE.
Ndio.
Sheikh Hamisi Mataka ule nimesoma naye yule.
Huyu wa BAKWATA.
Huyo BAKWATA, mwenyekiti wa BAKWATA.
Naam. Wewe ukiwa sio Muislamu.
Mimi nikiwa sio Muislamu, yule bwana namfahamu sana. Ni tokea sasa hivi tushakuwa watu wazima, wakati wote tulikuwa vijana. Yule bwana ameanza kufanya ibada. Mimi katika watu ambao ni mashahidi na nashuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu, mengine siwezi kuyajua, lakini yule bwana toka kwenye ujana, tukiwa vijana wabichi kabisa, yule bwana ni mtu ambaye ni wa ibada.
Ndio.
Ilikuwa tuko darasani, ikifika muda wa swala yeye anatoka darasani anaenda kuswali kabisa kabisa, sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo narudia tena kwamba tusiridhike tu kwamba kwa kuwa tumezaliwa sijui tumekulia sijui tumepata kazi. Hapana, dini haiendi hivyo, kwa sababu dini hairithiwi. Dini si katika miongoni mwa vyenye kurithi. Maana wengine wanakuambia wewe Mwaipopo umepotea, umemwacha babako, umemwacha mama, umeamua kusaliti kuingia katika Uislamu. Nawaambia ndugu zangu, dini huwa haturithi.
Unarithi mali.
Unarithi mali, sio maneno, sio dini.
Tena pia kama umeandikiwa kupata.
Sio dini. Ukishafikia umri wa kuweza, yani ukishafikia umri mkubwa kama ambavyo serikali inatuambia umri mkubwa ni kuanzia miaka 18.
Naam.
Ni binadamu ambao umekamilika, unajitambua. Hapo ndio mahali pa kufanya utafiti. Ndio maana wazungu kuna kitu wanaita research. Fanya utafiti, unaona bwana. Ukishafanya utafiti, ukibaini ukweli, chukua hatua. Jamani, kuna kaburi. Hebu kaa nyumbani kwako siku moja, umeme pap umezimika, giza.
Naam. Giza.
Unafikiri panavumilika hapo? Sasa chukua ndoo kwenye chumba kipana chenye madirisha chenye kila kitu, lakini unakutana na giza la ajabu. Vuta hisia utakapokuwa kaburini, shimo la futi 3 au 7, wastani futi 7, alafu unatengenezewa kimwana ndani,
Unalala kwa ubavu
unalala kwa bavu. Unaona, unaweka, imagine unaweka kwenye sanduku kwa Wakristo, Waislamu, unaweka kwenye mwanandani, alafu juu unakuja ubao, alafu Mungu akuletee sasa uhai ukiwa ndani ya kabri. Hilo giza lake likoje? Wacha tu adhabu zile ambazo tunaambiwa na mashehe, kuna adhabu pale kaburini na nini, baada ya Mungu kukuleta kukuamsha ukajikuta uko hai, unakutana na Munkar na Nakir, sio maneno.
na nakiri
Lakini ile giza tu la kaburini, ikiwa kwenye chumba chako giza, uko kaburini. Kwa hiyo ni vizuri tukajiandaa na misukosuko, na mahali pa kujiandalia ndugu zangu ni katika kituo hiki cha tatu cha dunia. Kama nilivyoeleza, binadamu anapita katika vituo vitano.
katika vipindi vilivyopita vile.
Katika vipindi, nakumbuka katika kipindi kilichopita nilieleza binadamu anapita katika vituo vitano.
Naam.
Hivi ndivyo maelezo ya Mtume. Kituo cha kwanza ni pale manii ya baba na mama yanapokutana katika kukuandaa wewe kuleta duniani. Kituo cha pili ni pale ambapo tayari umepata mama na mimba ya miezi 4 na siku kama 20. Miezi 4 na siku 20.
Naam.
Mungu anapokuletea nani, anapokuja kupulizia roho, mtoto unaanza kucheza. Before ulikuwa uchezi ukiwa na miezi 3, ukiwa na miezi 2 ulikuwa uchezi.
Upo upo tu.
Wakati huo wewe ulikuwa hauko hai. Kwa sababu kitu cha kwanza kuumbwa umeumbwa umauti, kisha ukaja uhai. Hata Adamu alipofinyangwa likawa dongo. Dongo tu linazungukiwa na malaika, inasemekana miaka 2000. Malaika wanalizungukia, wanaulizana hii dude gani? Watu mpaka pale Mungu alipokuja sasa kumpulizia roho, Adam ndo akaja akashtuka sasa, tayari kisha kuwa hai.
Akashtuka.
Kwa hiyo kadhalika na sisi ambao tumeumbwa kutokana na manii ya baba na mama. Hatua ya pili ni pale unapotimiza siku 120.
120.
120.
Miezi 4 hiyo.
Miezi minne Mwenyezi Mungu anamleta malaika Jibril, wenzetu wanamuita Gabriel, rais wa malaika, anakuja kupulizia roho.
Naam.
Mtoto ndo anaanza kucheza tumboni, mara kulia ndani ya tumbo la mama, mara kushoto. Kituo cha pili hicho. Kituo cha tatu, baada ya miezi 9 mama anapojifungua anakuleta hapa duniani. Sasa hapa ndo njia mbili. Wenzetu wanasema njia pana iliyosonga iendayo upotevuni, na njia nyembamba ambao waendao huko ni wachache.
Na njia nyembamba
Unaona bwana, wanaokwenda kwenye uzima wa milele ambao ni wachache kabisa.
wa milele.
Unaona, katika Uislamu sasa hapa ndio ima shakira wa ima kafura. Unaona, ama ukufuru uwe ni mwenye kwenda motoni, ama ushukuru. Haya unayatengeneza mwenyewe hapa duniani.
Huo ni mwenye kwenda peponi.
Mungu amekupa uhuru.
Tatu ushazipitia, mbili ndio uko duniani hapo.
Sio, umenielewa? Ya nne, unapokwenda kulala kaburini, hapo ndio unakuwa kwenye bara zake. Ni kama vile maaskari wanapokamata baada ya kuitwa kibaka,
Kaa chini ya ulinzi.
wanakuwekea rock up. Hujahukumiwa. Kwa hiyo tunapokuwa kaburini pale tuko rock up, tunasubiria siku ya parapanda, baragumu litakapopuliza ndio tufufuke.
Tukoloka hapo.
Ndio sasa tukishafufuka sasa tunasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kuja kuhukumiwa sawa sawa na tulivyoishi hapa duniani. Sio ulivyoishi kwenye tumbo la mamako. Ulivyoishi hapa duniani unahukumiwa sasa kwa matendo yako. Sasa hiyo siku ndio uiangalie ndugu yangu, uchukue hatua. Na kueleza ukweli kabisa, chukua hatua. Maana siku ya kiyama kutakuwa na maswali. Hata ingia mtu motoni isipokuwa baada ya kuulizwa maswali. Ukujua wewe na wajumbe wenye kukuonya juu ya siku hii ya leo. Na kwa kuwa utakuwa huna ujanja utakubali tu. Nilijiwa kina Mwaipopo kweli walituambia, wakawa wamewacha na Ukristo wakaingia katika Uislamu, lakini masikio yetu tuliyaziba, tukaona kama amepotoka, sijui wamekumbwa na mashetani, mara Waislamu wamempa labda Mwaipopo wanawake Waarabu kama wanavyosema. Wewe bwana, tunajua wewe umeshawishi umepewa Waarabu, wengine wanakuambia umepewa hela nyingi. Wakati maisha yangu wallahi ni dhalili, sina hata mahali, similiki hata kibanda. Hata kibanda similiki.
Nikushukuru sana Ustadh.
Na vyumba viwili tu mimi vya kupanga. Kilichonileta katika Uislamu mpaka sasa hivi na zaidi ya miaka 30 ni kwa sababu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Kilichomleta kwenye Uislamu Ustadh Abubakari Mwaipopo ni kumkiri la ilaha illallah Muhammada Rasulullah, na yeye amesema kwamba endapo tu atapata faradhi ya mauti basi afe akiwa shahada yake ameitamka hivyo hivyo na asiwe na utofauti.
Muhammad Rasulullah.
Kipindi ni utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Taurati na Injili, na leo nilikuwa na katibu wa wahadhiri nchini Tanzania Ustadh Abubakari Mwaipopo. Mimi niseme tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Ustadh Abubakari, kuna neno nataka kuzungumza kidogo.
Nilichokuwa nataka kuzungumza kwamba nilielezea pale hali ya maradhi yangu kwamba kipindi kilichopita pale.
Kipindi kilichopita kile. Naam.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao huwa wananipigia simu na wengine wanataka kutoa sadaka zao, lakini namba kwa hiyo nitaka kuwa
Namba wanasema namba si kuna zile mbili si ya Tigo na Airtel ambazo tutakuwa tunazipitisha pale.
sasa inaonekana wengi angalau ya Tigo, lakini wengi huwa wakati mwingine wananiambia huna namba ya Voda, huna namba ya Voda.
Naam, naam.
Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyoeleza, mimi nina maradhi ya namna mbili na tatizo la goita ambalo nilishafanyia operation, lakini bado madaktari wamesema ni mpaka pale unaona sasa kama hivi sauti inaanza kupotea. Huu ndio mtihani.
Kupotea.
Kwa hiyo madaktari wa Ocean Road wameniambia ni mpaka kufa, huwezi kuacha kupata matibabu kwa maana ya kutumia dawa pamoja na vipimo vinne ambavyo ni T3, T4, TSH na full blood picture kila baada ya miezi miwili. Lakini natumia dawa zinazoitwa thyroxine. Hizi ni mbadala ya kinyama ambacho walikiondoa baada ya kuwa wameondoa Uvimbe ambao madaktari wanasema ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kama ngumi mbili hivi. Kwa hiyo namba kwa wale ambao wanaweza ama kunijulia hali inakuwa vile vile inanifariji sana, lakini vile vile ambao wanaweza kunisaidia kwa kununulia dawa, unaweza kutumia namba ya 0717, hii ni ya WhatsApp. Hii ni namba yangu ya WhatsApp 0717 43 72 70. Ama wale ambao wanaweza kutumia M-Pesa, namba yangu ya M-Pesa ni 0762 200 281, 0762 200 281. Jina linalojitokeza ni Abubakari Mwaipopo. Jina linalojitokeza ni Abubakari Mwaipopo. Kama mlivyosikia mtangazaji wa Mtoro Online TV, mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Mimi ndiye katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa kifupi unaitwa UWAKTA. Amiri wetu anayeongoza umoja wetu wa wahadhiri wa Kiislamu anaitwa Rajabu Salumu Al-Kusheriu. Yeye ndio amiri wetu, na wahadhiri wote na hata baadhi ya Waislamu wanafahamu sana tatizo langu. Wahadhiri wote wote kabisa, yeyote ambaye unamjua unaweza kumpigia na ukamuulizia juu ya hii tatizo, kwa sababu kuna watu ambao kwa kweli si wema, wanatumia mitandao. Hata huku kwetu wengi wanatusumbua, wanasumbua mpaka serikali. Kwa hiyo unaweza kuwauliza mpaka wahadhiri, hata baadhi ya viongozi mbalimbali wa misikiti. Kwa mfano nitaje tu baadhi ya misikiti ambayo kwa kweli siwezi kuisahau, imenisaidia sana, msikiti wa Kichangani kwa Sheikh Waridi Alhadi, na vile vile msikiti wa Manyema, msikiti wa Manyema upo katikati ya mji pale, umenisaidia sana, na msikiti wa Idrisa, naam, msikiti wa Idrisa na baadhi ya misikiti mingine, lakini kadhalika na msikiti wa Mtoro uliwahi kunisaidia mara moja zama za Imamu Sheikh Zuberi, Mwenyezi Mungu mlaze pema peponi huko alikotokea inshallah.
Mahali pema.
Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa Mtoro TV, niseme tu muda si rafiki sana, lakini kwa wewe ambaye unafuatilia vipindi vyetu na hususan nikiwa na Ustadhi Abubakari Mwaipopo ama niseme katibu wa wahadhiri nchini Tanzania, ukifuatilia kwa kina maelezo yetu ndani ya vipindi vyetu kadhaa vilivyopita, ukiangalia hata taswira yake mwenyewe huwa anaongea muda mwingine anatetemeka. Hii ni hali ambayo anayo mara tu baada ya kupata tatizo la goita na amefanyiwa operation ya shingo. Ilikuwa nusura tu labda tusiwe naye, lakini kwa mapenzi ya Mungu tuko naye na niko naye studioni hapa tukiendelea kurusha vipindi, ila hali yake kiafya bado haijawa nzuri sana, na pia si mbaya sana, anaongea lakini huwa anafikia kipindi sauti inakata. Basi mchango wako muhimu, lakini pia mwenyewe anashauri ukimpigia simu kumjulia hali anafarijika. Wasiliana na Ustadh Abubakari Mwaipopo kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini, moja kwa moja atapokea. Lakini pia wewe ambaye umejaliwa sadaka yako iwe ya Tigo Pesa ama M-Pesa, jina ambalo litatokea ni Abubakari Mwaipopo, jina lake mwenyewe ndilo ambalo litatokea. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Subscribe Masjid Mtoro. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi ni Abedi Ramadhani Mbonda, mimi ni Sheikh Mungia. Nikushukuru kutokea studio bora kabisa za Mtoro TV. Wabillahi taufik.